Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Edwin Enos Swale atafuatana na Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani. Mheshimiwa Alois Andrew Kwezi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii muhimu sana, Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Lupembe na mkoa wa Njombe kwa ujumla, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa sana ambayo anafanya kwenye kilimo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna msemo wa Waswahili unasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika awamu ya sita amempata Mnyamwezi waziri wa kilimo kaubeba huu mzigo. Mheshimiwa Bashe, hongera sana, unafanya kazi nzuri, umetoa matumaini kwa Watanzania na bunge tunakuunga mkono, hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuja kwenye bunge hili la bajeti, nilikuwa ziara jimboni.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Wananchi wa jimbo la Lupembe kwa upekee walinituma nipeleke salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwapelekea mbolea ya ruzuku. Na wananchi wa jimbo la Lupembe, Mheshimiwa Mwenyekiti, wameitikia vizuri sana mpango huu. Na jimbo la Lupembe ni kati ya majimbo ya mfano ambako wananchi wetu wamelima vizuri na kuna mazao ya kutosha. Na kama kuna mbunge hapa kwao hakuna chakula, aje Lupembe, chakula kipo kingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pamoja na pongezi hizo Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Lupembe pia walinituma kumwambia Mheshimiwa Waziri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mpango wa mbolea yetu ya ruzuku umekuwa ni mzuri, lakini umeibua changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza kubwa ambayo imeibuka na pembejeo za ruzuku ni vituo vya mawakala kuwa vichache.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Wananchi wangu wa jimbo la Lupembe, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Enos, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Almas Maige.
asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, anayetoa hoja sasa hivi, anayechangia hoja ameongelea ile methali ya kizamani, mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Sisi Wanyamwezi tunapeleka mswada huu, jambo hili Baraza la Kiswahili, ili isemekane mzigo mzito punguza, beba mwenyewe.
Mheshimiwa Enos, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya Mheshimiwa Bashe, siipokee taarifa hiyo. Naomba niendelee Mheshimiwa Mwenyekiti. Wananchi wa Lupembe wamepata shida sana kwenye kupata hizi pembejeo. Yako maeneo Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wetu walikuwa wanaamka saa 9 mpaka saa 10. Wanakwenda zaidi ya mara mbili hawapati mbolea hizi kwa sababu zilikuwa chache na vituo ni vichache. Namuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kati ya mambo wananchi wetu wanatamani kusikia ni mpango tulionao kwenye msimu wa kilimo ambao unafuata sasa hivi, serikali imejipangaje kuongeza mawakala wawe karibu na wakulima wetu. Lakini jambo la pili, pamoja na kuongeza wingi wa mawakala, hizi mbolea pia zilikuwa hazipatikani sana, hasa mbolea kama ya urea na keni. Wananchi wetu wa mkoa wa Njombe wameteseka sana. Tungetamani kumsikia Mheshimiwa Waziri aliambie bunge na nchi kwa ujumla, watu wa kilimo wamejipangaje kupanua wigo wa kupatikana hizi mbolea kwa wingi na kwa wakati. Lakini jambo jingine ambalo wananchi wa Lupembe walinituma kulisema kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba hizi mbolea za ruzuku, kabla ya kuja ruzuku, wananchi wetu sio wote wenye uwezo wa kununua hizi mbolea za kilo 50 kwa 70,000. Wako wananchi wengine wamekuwa wakinunua mbolea kwa kupima kwenye kilo na kadhalika. Ushauri wangu kwa serikali, tungeomba hizi mbolea pia waweke na kilo kama 25 ama 20 ili hata wenye kipato cha chini wamudu kununua hizi mbolea kwa ajili ya maisha yao. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, amelisema waziri kwenye hotuba yake, naomba nilirudie. Waziri wetu amekuwa ni sauti halisi ya wakulima wa Tanzania, na amesema hapa kwenye hotuba yake vizuri sana. Anasema mazao mengi yamekufa nchini kutokana na kushindwa kuwalinda wakulima. Nataka nikubaliane na Mheshimiwa Waziri kwamba mazao mengi ya kimkakati yameporomoka na mengine kufa Kwa sababu wakulima wetu walikosa mtu wa kuwasemea na kulinda kwenye soko lao. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, wananchi wetu maeneo mengi ikiwemo jimbo la Lupembe wana madai makubwa na wafanyabiashara kwenye mazao yao. Viko viwanda vingi, wako wafanyabiashara wanawakopa wakulima hawawalipi kwa wakati. Jambo hili Mheshimiwa Waziri, nitaomba unapokuja kufunga kwenye bajeti yako utoe tamko la kitaifa juu ya msimamo wa serikali kwa wafanyabiashara na mawakala wanaowakopa wakulima halafu hawalipi. Wao wanavaa suti, wanabadili magari, lakini wakulima wanaendelea kuwa maskini. Sisi Lupembe na mkoa wa Njombe, yuko mfanyabiashara mmoja wa parachichi anaitwa Olivado. Amewakopa wakulima kila mahali. Olivado amekuwa ni tatizo. Zao la parachichi ambalo mkoa wa Njombe kwa sasa ni zao kubwa sana, lakini wananchi wameanza kukata tamaa kwa sababu wakichuma haya mazao yao hawalipwi. La pili, zao kama la parachichi tunaomba serikali itoe bei elekezi. Wananchi wetu wananunua parachichi, wanauza parachichi kwa bei ambazo hazieleweki. Kuna msimu wanauza 300, kuna msimu 600, 1500 na kadhalika. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa umeanza vizuri, tusaidie kuweka mwelekeo wa serikali. Bei elekezi ya mazao haya muhimu ya wakulima ni nini? Kwa sababu zao la parachichi linachangia sana uchumi na kodi ya nchi yetu kwa ujumla wake. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, nataka pia nikuombe, sisi jimbo la Lupembe na mkoa wa Njombe tunayo maeneo mengi, na sisi Lupembe tunalo eneo kubwa tumetenga zaidi ya ekari 89,000. Tuko tayari kama serikali, mko tayari mkafungue kitalu cha mbegu bora kwa ajili ya kilimo. Sisi ardhi ipo, wakulima wetu wako tayari, tunaomba utayari wa serikali tufanye kazi. Na sisi mkoa wa Njombe ni kati ya mikoa ambayo inafanya vizuri sana kwenye kilimo, na ikikupendeza ufanye pia mkoa wa Njombe kuwa mkoa bora wa kilimo katika nchi yetu. Na mwisho, na sio kwa umuhimu, ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, uendelee kupokea maoni ya wabunge, tutakusaidia kufika mbali sana kwenye hii wizara. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Swale.